Mpenzi mtazamaji wa Cleo24 TV, leo studio nina baadhi ya wageni ambapo tutaangazia mada kuhusu swala zima la malezi na makuzi, na ukizingatia leo ni siku ya mama duniani. Kwa studio za Cleo24 TV Tarime Mara Tanzania, leo tumeweza kupata wageni, wataenda kujitambulisha nani yeye ni nani, amekuja kwa cheo kipi, na pia tutaenda mada moja kwa moja. Labda tuanze tu na madam. Karibu.
Asante. Kwa majina naitwa Winifrida Albert Mahenye, ni mkurugenzi wa RSO, Responsible Society Organization. Yeah, nafikiri kwa utambulisho niishie hapo.
Okay, karibu studio za Cleo24 TV. Pia tunaye madam mwingine, karibu.
Asante. Kwa jina naitwa Tabitha Gabriel Keswani, ni mzazi ambaye kama mama tazungumzia masuala mbalimbali yanayohusiana na mama.
Karibu sana studio za Cleo24 TV. Madam, karibu.
Kwa majina naitwa Veronica Gabriel Milengo, ni mkurugenzi wa Queen Decoration and Catering Service, vile vile ni mzazi.
Karibu sana. Leo tunayo mada yetu ambayo inazungumzia swala zima la malezi, hususan tukizingatia leo ni siku ya mama duniani, na malezi kama malezi ni jukumu la wazazi wawili kwa maana ya baba na mama. Lakini leo tutajikita sana kuangalia nafasi ya mwanamke katika swala zima la malezi. Unadhani mwanamke ana nafasi gani katika swala zima la malezi? Karibu Madam Vero.
Asante. Mwanamke ana nafasi kubwa sana katika malezi ya familia, hususan mama. Mama tunaweza tukasema mama ni shingo ya familia, ambapo baba ni kichwa cha familia. Lakini sasa hivi majukumu mengi yanamwelemea mwanamke. Wanaume sasa hivi wanajikita kutafuta kuliko kuwa na malezi ya kifamilia ndani ya familia. Ninarudi kwa mama kama mama. Mama anapaswa kuhakikisha mtoto wake anakuwa katika malezi mazuri. Kwanza, kumpendeza Mwenyezi Mungu na vile vile kuwa kioo cha jamii katika watu wanaomzunguka. Lakini wengi wa mama tunakwepa majukumu. Tunawachia, kuna watu tunawaita mamadam shuleni. Mtoto anaondoka asubuhi, anashinda na madam mpaka jioni. Akija nyumbani hamtambui mama. Hana ule upendo wa mama, hafili upendo wa mama. Wakina mama, naomba turudi kwenye malezi ya watoto. Vile vile vijana wetu pamoja na watoto, jamii nyingi inapotoka. Wanaenda shuleni, wanakutana na malezi tofauti. Umeibuka kimbunga cha kulawiti watoto. Si wa kiume, si wa kike. Kubaka watoto, kubaka wazee. Hiyo inatoka wapi? Inatokana na malezi kuwa potofu. Hatuna malezi ya kijamii kwa watoto. Mtoto anatoka nyumbani akiwa vizuri kabisa, anarudi nyumbani ni teja. Huo uteja ameutoa wapi? Ni sisi walezi tulioko majumbani. Mama hana time na mtoto, baba hana time na mtoto. Kila mtu tunaita, kuna kausemi kanasema fanya mambo yako. Kila mtu anafanya mambo yake.
Unadhani sasa ni nini kifanyike walau kila mtu aweze kuwa na maadili au turudi katika misingi ile ambayo tunajua kwamba tunavyokumbuka, mfano kama zamani, nakumbuka mimi nikiwa nakuwa, ulikuwa ukikutana na mtu labda ni ndugu yako au jirani yako amebeba mzigo, unakimbia unamsaidia ule mzigo, lakini sasa hivi naona hicho kitu hakipo. Unadhani ni nini kifanyike sasa kurudisha yale maadili ambayo yalikuwepo ya nyuma?
Mimi nadhani kwamba tupunguze mambo yanayoitwa utandawazi. Turudi kwenye mambo ya kijamii, mambo ya kifamilia, swala zima la utamaduni.
Masuala.
Turudi kwenye maadili yetu ya asili. Tukae na watoto, tuwalee watoto kwa maadili ya kiasili. Tuache mambo ya utandawazi. Simu zimetumalizia akili, TV zimetumalizia akili. Turudi kwenye mambo ya kuwajengea watoto uwezo wa kukabiliana na maisha yaliyoko mbele yao. Tuache mambo ya utandawazi.
Okay, asante sana. Pia sasa tuelekee kwa Madam Kisiwani. Leo naye pia ameweza kufika yeye kama mzazi.
Atueleze kuhusu mada yetu ya leo ambayo inazungumzia swala zima la jukumu la mzazi katika swala zima la malezi. Unadhani ni nini kifanyike kuhakikisha watoto wanalelewa katika misingi bora?
Kwanza kabla ya yote, sisi kama akina mama tuna jukumu kubwa la kulea familia zetu hata kama tuna mambo mengi yanayotuzonga. Akina mama wengi wa sasa wamekuwa wakikabiliwa na changamoto nyingi za maisha, kitu ambacho kinapelekea na wao kuona kwamba sehemu ya malezi sio sehemu ya jukumu lao. Lakini tunachopaswa kujua ni kwamba mama ndio kila kitu katika familia. Ukilegea kidogo kwenye ngazi ya familia, hata wale watoto wanaokutegemea wewe wanahisi kuna sehemu kumelegea. Tujifunze kusema niko sawa, hata kama mioyo yetu inavuja damu. Tuna majukumu mengi yanatulemea, lakini tuna kila sababu ya kuwa msingi kwa watoto wetu. Tuwalee, tuwakague, kama alivyomaliza kusema mwenzangu kwamba sasa hivi tuna mambo mengi yanayowakabili watoto wetu. Lakini sisi kama akina mama tuna kila jukumu la kuwakagua watoto wetu, tuhakikishe, je, wanakokuwa wako salama? Wale wanaochangamana nao ni sahihi kwao? Lakini katika malezi hayo basi, tuwalee katika misingi ya imani. Unajua mtoto unapomlea katika misingi ya imani, kuna hofu unamjengea. Lakini pia tuwafundishe kuwa wawazi pale wanapotendewa matendo ambayo sio ya kawaida. Kwa mfano, mtoto anaweza akakutana na mtu anamwambia anakupenda, lakini mtoto huyu kwa sababu akija kukusimulia we kama mama, kwanza unakuwa mkali kwake, ataogopa kukuambia mambo mengi aliyokutana nayo njiani. Lakini ukimsikiliza, ukampa ule uhuru wa kukueleza kile kinachomkabili, kuna mambo mengi ambayo tutaepukana nao, kuwalinda watoto wetu wa kiume katika masuala yote ya ulawiti ambao sasa hivi ni janga la kitaifa, ni janga la kimataifa. Lakini pia watoto wetu wa kike wanakabiliana na matukio mbalimbali, wawapo shuleni, wawapo nyumbani na pia wawapo njiani. Ni jukumu letu sisi kama akina mama kusimama kwa ajili ya malezi ya watoto.
Na pia tunaye mkurugenzi pia naye ameweza kututembelea, atajitambulisha yeye ni nani, atueleze taasisi yake inajishughulisha na nini, pia aende moja kwa moja kwenye mada. Karibu.
Asante sana. Kama nilivyojitambulisha, naitwa Winifrida Hubert Mahenye, ni mkurugenzi wa RSO, Responsible Society. Shirika hili limejikita zaidi kutengeneza jamii ambayo inawajibika kama ambavyo jina lake linajieleza. Lakini pia tunao lengo kuu la kuweza kutokomeza ukatili katika jamii zetu, ukatili aina zote. Kwa hivyo tumejikita hapo. Kwa hivyo kwa siku ya leo basi tutaweza kuzungumzia swala zima la malezi ya wazazi, hasa ambavyo tunasherehekea sikukuu hii ya wamama duniani. Basi kwa kuzingatia hilo, mimi niweze tu kuzungumza kwamba kwanza kabisa ukiangalia takwimu nyingi zinaeleza wazi kwamba ukatili mwingi unafanyika katika level ya familia. Sasa na ukiendelea mbele zaidi kutafiti katika hilo, unakuta huenda kuna changamoto katika malezi au makuzi ya katika ngazi ya familia. Sasa kama mzazi hasa wa kike, lazima tuone kwamba tunalo jukumu kubwa sana katika kuhakikisha familia zetu zinakuwa sahihi au zinakuwa na maadili bora, kwa sababu pia sisi ndo tuna muda zaidi wa kukaa na watoto. Japokuwa naendelea kusisitiza kwamba malezi ya watoto ni kati ya wazazi wote wawili, wote tunao jukumu. Lakini tukija pia kuangalia kwenye misingi yetu, turudi kwenye misingi na tamaduni zetu kwamba mama ndiye anayeshikilia familia. Hata tukiangalia pia kwenye vitabu vya dini vinaeleza wazi kwamba mwanamke mpumbavu basi ataivunja ndoa yake kwa mikono yake mwenyewe. Kwa hiyo tunaweza tukaangalia kwamba mwanamke anayo nafasi kubwa sana. Na nyie ni mashahidi kwamba ukijaribu kuangalia familia nyingi ambazo zina maendeleo mazuri au ziko vizuri, basi unakuta mwanamke ni imara katika familia hiyo. Kwa hivyo basi mimi nichukue fursa hii kuhamasisha wanawake wote popote walipo ndani na nje ya Tanzania waweze kujikita zaidi kwenye malezi ya watoto, wawe wafuatiliaji. Leo tunakutana na kesi nyingi kwamba mtoto amefanyiwa ukatili, ulawiti na vitu kama hivyo. Baada ya muda mrefu kupita, mzazi ndo anabaini. Kwa hivyo basi tukaona kuna gap. Kwa sababu gani hujafahamu tatizo wakati linaanza, mwanzo wa tatizo? Kwa hivyo basi tunagundua kwamba wazazi hawako karibu Na watoto wao, hasa mama. Kwa hivyo basi nitoe tu rai kwa mama wote tunaposherekea sikukuu yetu hii tuweze kukumbuka wajibu wetu katika familia, lakini zaidi tuwe wafuatiliaji wa mienendo ya watoto shuleni, nyumbani, lakini pia makundi ambayo wanaambatana nayo, kwa sababu tumegundua pia watoto wengi wanaharibiwa na makundi, kwamba mtoto anaondoka nyumbani akiwa na maadili safi kabisa, wazazi ni wacha Mungu, lakini kule shuleni anakoenda anakutana na wakina nani, kule shuleni anakoenda anafanya vitu gani. Sasa ukikuta mzazi hafuatilii mwenendo wa mtoto, unajikuta sasa mtoto anaharibika. Unakuja kufahamu kwamba mtoto ameharibika au ameharibiwa baada ya muda mrefu kuwa umekwenda. Kwa hivyo basi, ndugu zangu, mimi nijikite hapo kwa hayo machache. Nashukuru sana, asante.
Okay, asante sana madam. Sasa labda kabla hatujaenda kwa mwingine, unajua hapa Tarime tunajua wanawake wengi ndio wachakalikaji, tunavyojua.
Ndio. Yes.
Na pia tunachoangazia pia ni kuangalia nafasi ya mwanamke katika swala zima la malezi. Lazima mama amke asubuhi, ajue mtoto wake amekula, ameoga, ameshindaje. Lakini tunaangalia kwa Tarime wanawake wengi ni wachakalikaji, na ukienda mfano kama hapo Rebu, wanawake wengi ni wafanyabiashara. Unadhani sasa nini kifanyike kuhakikisha huyu mtoto anapata haki zake katika swala zima la malezi?
Mi nafikiri sasa tuifikie kipindi wanawake pia tuweze kujitambua, kutambua nafasi zetu kama wamama. Nafikiri umetajia wilaya ya Tarime, ninyi ni mashahidi kuwa pia watoto wa mitaani ni wengi zaidi. Hii inatokana na kwamba wazazi wote wanakuwa wachakalikaji. Sasa nani ana jukumu la kuangalia familia inaendaje? Watoto wanajikuta wako peke yao. Sasa hiyo inaweza ikawa ni sababu mojawapo pia ya kuzalisha watoto wengi ambao hawana malezi, lakini pia wana mmomonyoko mkubwa wa maadili. Kwa hivyo basi mimi naomba wazazi, pamoja na kwamba tunashughulika, tuna shughuli nyingi za kufanya, biashara, lakini bado tusipoteze nafasi yetu kama wamama katika familia. Tuweze kujitahidi katika kuhakikisha kwamba watoto wanakuwa katika misingi imara na bora.
Okay, asante sana. Labda kama kuna mwingine ana maoni kuhusu swala zima la wanawake wengi hapa kwa Tarime tunaona ndo wachakalikaji. Nini hasa kifanyike walau kuhakikisha mtoto anapata haki zake za malezi? Madam, karibu.
Asante mtangazaji. Hata sasa hivi tunaona serikali yetu ina programu ya kupata chakula shuleni. Sisi kama mama, kama walezi wa kwanza nyumbani, tuna kila sababu ya kulizungumza sana hili katika majumba yetu, kwa sababu unaweza kukuta familia ina watoto watatu na wote wako shuleni, lakini wanapoitwa kwa ajili ya kuchangia chakula shuleni, swala hili linakuwa ni gumu kwao. Wakati huo huyu mtoto anatakiwa kupata chakula chake, anawapo nyumbani au awapo shuleni. Kwa hiyo ni jukumu la mama kama mlezi namba moja kuhakikisha anajenga ushawishi hata kwa baba ili chakula kiweze kwenda shuleni. Hawa watoto watakapopata chakula shuleni watakuwa na utulivu shuleni, na hivyo itapelekea kuondoa watoto wengi wanaozagaa mtaani. Tofauti na hapo, unakuta wenzake wanakula shuleni, mtoto anaondoka kuja nyumbani kutafuta chakula. Anapofika nyumbani hakuna mtu wa kumwandalia kile chakula. Moja kwa moja ataanza kuzagaa mtaani na kutafuta ni wapi anaweza akapata hitaji lake la msingi kama la chakula. Lakini swala la matibabu, tumekuwa tukihamasishwa habari za bima. Sisi kama akina mama tuna jukumu la kuhakikisha familia zetu zinapata bima ili kuweza kuwa na afya njema. Lakini tunapokuja swala la mavazi, kama akina mama unatakiwa utambue kwamba mtoto wako ana jukumu la kuvaa vizuri hata kama ni kwa bei nafuu. Watu wengi wanaamini ili mtu avae vizuri lazima anunue nguo za gharama. Hapana, kuna hata mitumba ya shilingi 500 500 na mtoto anapendeza. Kwa hiyo tusimame kama wazazi kuhakikisha watoto wanapata chakula kilicho bora, watoto wanavaa vizuri, lakini watoto wanapata afya iliyo bora. Kwa kufanya hivi tutapunguza ongezeko la watoto wa mitaani, tutapunguza ongezeko la watoto wasiojitambua, lakini familia zetu zitakuwa imara zaidi.
Okay, asante sana. Pia twende kwa Madam Veronica. Nini maoni yako kuhusu hiki ambacho tunakizungumzia? Wanawake wengi wanakuwa bize, wanaamka saa 12, labda anaweza karudi nyumbani saa 1, lakini mtoto anahitaji malezi. Nini ushauri wako? Karibu.
Asante ndugu mtangazaji. Mimi nachowaasa wakina mama wenzangu, tusikwepe majukumu. Jukumu la kumwandaa mtoto au jukumu la kuijenga familia bora linaanzia ndani ya familia. Familia kwanza ijenge maadili kwa watoto, then ndio walimu wafate.
Tusikwepe majukumu yetu. Mimi kama mama nina majukumu ya kifamilia ndani ya familia na vile vile nina majukumu ya utafutaji. Kwa hiyo siwezi kukwepa jukumu langu la kumlea mtoto kwamba nikaisukumia shule au nikaisukumia taasisi. Majukumu ya kumwandaa mtoto ni yangu mimi mwenyewe. Ndio maana ukiangalia sasa hivi maadili kwenye ndoa hayapo. Miaka mitatu iliyopita, uwiano ukienda mahakamani, kesi nyingi ni za mabinti waliofunga au vijana waliofunga ndoa hivi karibuni. Hayo yote yanatokana na maadili mabovu wanayotokana nayo katika familia. Mshikamano katika familia ndio unajenga familia bora. Walimu huko nje ni ziada, lakini sisi tunasema familia bora inaanza nyumbani.
Okay.
Kwa hiyo turudi nyumbani, tujenge familia zetu. Tujenge kwenye mavazi, tujenge kwenye maadili, tutapata taifa lililo bora.
Na kama tulivyoeleza kwamba wanawake ni wachakalikaji kwa wilaya Tarime. Na sasa kutokana na hili swala, kuna baadhi ya wanaume wameshindwa sasa kutimiza majukumu yao kama wanaume. Na tunavyojua familia kama familia ni baina ya wazazi wawili, kwa maana ya baba na mama, ili familia iweze kuwa sahihi. Lakini kutokana na kwa sababu wanawake wanachakalika, wamekuwa wachakalikaji, wanatafuta, ni watafutaji. Sasa baadhi ya wanaume wameshindwa kutimiza majukumu yao. Unadhani ni nini kifanyike sasa kila mtu aweze kutimiza wajibu wao? Kama baba yeye ndo jukumu lake ni kusomesha mtoto, yeye mama labda atadili na masuala ya nyumbani. Sasa unakuta mama huyo huyo amebebewa mzigo wote, aangalie familia, asomeshe watoto, angalie chakula, sijui kalamu ya mtoto nini na nini, hapo hajaenda gengeni, hajafanya majukumu, hajapika. Yeye baba akiamka asubuhi labda ni kwenda kucheza pool table, labda ni kukaa kijiweni, ni kucheza karata, anaenda kubeti. Unadhani nini kifanyike sasa kila mtu aweze kutimiza majukumu yake?
Asante ndugu mtangazaji. Ni kweli kabisa wanaume wamejisahau. Cha kwanza, nishukuru kwanza mfumo dume unaenda kutoka Tarime. Ingawaje bado upo, lakini mfumo dume unaenda kutoka. Wakina baba sasa wanatoa fursa kwa wakina mama kufanya nini? Kutafuta. Sasa hizo fursa ndizo zinazowalemeza. Mwanamke ametoka ameenda kutafuta, akirudi yeye achukue hela ampatie mwanaume kwenda kunywa pombe ili kesho amruhusu kuendelea na biashara. Bila hivyo mwanamke anachezea kipigo. Mimi ningeomba kwamba mwanaume popote pale alipo na anaponisikia arudi atekeleze majukumu yake ya familia kama kawaida. Kusomesha mtoto, kutunza familia, kila kitu ni jukumu la mwanaume. Mwanamke ni ziada, ampe sapoti. Lakini sio lazima kwamba mwanamke lazima asomeshe mtoto. Tunasomesha watoto unapoangalia kwamba sasa sina jinsi na nataka mtoto asome, lakini ni jukumu la mwanaume kusomesha mtoto. Ni jukumu la mwanaume kutunza familia yake. Ni jukumu la mwanaume kuangalia kwamba familia yangu inalala pazuri, inakula na inapata matibabu. Sasa wanaume walio wengi wanajisahau. Utasikia mke wangu bwana amepeleka ndizi sokoni, akirudi hiyo hiyo hela ya ndizi aangalie familia wanakula nini, matibabu, then ampatie na hela akanywe pombe. Wanaume wajue majukumu yao katika familia, wasiachie wanawake. Pili, wanaume wawashirikishe wanawake mipango walionayo. Sio mwanaume anajifanyia mipango yake mwenyewe, lakini ya mwanamke anataka naye aijue kwamba mwanamke ana mpango gani, lakini ya kwake hataki mwanamke ajue kwamba mipango ya familia ikoje. Hapana, sio sawa. Ndio maana kwenye Bible tuliitwa mwili mmoja. Tushirikishane tunachokijenga katika familia, kuanzia maadili mpaka uchumi wetu, tushirikishane. Asante.
Okay, asante sana Madam Kisiwani. Labda kwenye hilo baadhi ya wanaume, sio wanaume wote, baadhi ya wanaume wameshindwa kutimiza majukumu yao kutokana na wanawake kujishughulisha. Hili unaweza ukalizungumziaje?
Asante ndugu mtangazaji, unachosema ni sahihi. Lakini wito wangu kwa kina baba, heshima ya mwanaume ni pale anapojishughulisha kwa ajili ya familia yake, hata kama kwa kipato kidogo, lakini kionekane. Tofauti na hapo, anaonekana kama unadharurika. Lakini mimi kama mama siwezi kurudi nyumbani nikute hamna chakula, nisiandae chakula kwa ajili ya familia.
Lazima nitaandaa chakula kwa ajili ya familia. Lakini nikionekana naandaa kila siku, hapo sasa ndio inaanza mke wangu ananidharau, labda mke wangu anafanya mambo yake kivyake. Lakini hapana, ni kwa sababu yeye kama yeye kuna sehemu amepwaya, kuna sehemu ameshindwa kutimiza wajibu wake, na hakuna mwanamke ambaye anaridhika kuikuta familia yake ikiwa katika hali ambayo sio ya kawaida. Amefika hamna umeme, bili ya maji inadai, bili ya nini ya labda kingamuzi kimeisha, watoto wanahitaji kufurahia maisha wakiwa nyumbani kwao. We kama mama huwezi kuviacha, lakini baba anaweza akaondoka nyumbani, umeme umekata na anaendelea na maisha tu, na jioni anarudi kuna giza na wala kwake haoni shida. Lakini mama haiwezekani. Sasa unapoanza kuvifanya hivyo unaonekana kama unapanda kichwani, lakini si kweli. Watafute pesa alafu waajibike kwa ajili ya familia.
Maokoto kwanza. Okay, madamu wewe hilo unalizungumziaje? Na pia tukimaliza hapo pia tutakuja moja kwa moja tutaangalia kwamba swala zima la maadili. Maadili sasa hivi yameporomoka. Unadhani wazazi wanachangia? Utaweza kuzungumzia. Pia wewe kama mkurugenzi wa taasisi, kwa sababu tunajua taasisi mmekuwa mkijikita sana katika upana wenu kuelimisha jamii, kuhakikisha jamii inakuwa salama, swala zima la ukatili wa kijinsia, na ukizingatia kwa wilaya Tarime bila kuzungumzia ukeketaji, nadhani unakuwa hujaizungumzia Tarime, na yenyewe tutalizungumzia, japokuwa sasa hivi unaenda unapungua kulingana na takwimu zinavyotolewa. Pia kuna swala la ukatili ambao, na ni siku leo ni siku ya wamama, lakini sasa wamama na ukatili, unadhani wataweza kutoboa kweli? Karibu.
Okay, asante. Sasa labda nianze na swala la wababa katika na tafsiri nzima ya kutimiza majukumu yao katika familia. Wachangiaji waliokwisha kusema wamezungumza vitu vya msingi sana ambavyo kwa kweli kwa sasa baada ya ili wimbi la kufanya women empowerment, sasa haya ni matokeo ya kwamba wanawake sasa wameweza kupata nafasi ya kusimama na kuweza kuangalia fursa na kuweza kutimiza majukumu yao. Lakini sasa tumerudi kwa wababa kwamba wababa sasa wameachia wamama waweze kufanya vile wanavyoweza. Tukiangalia jamii nyingi sasa, tuzungumzie tujikite kwa Tarime, hilo swala ni lipo kwa ukubwa zaidi. Wababa sasa wameacha kwamba wamama si wao wana vikoba, si wao wanafanya vitu vya kiuchumi, sasa tuwaachie majukumu. Sasa mimi nafikiri ni ushauri wangu kwa wanaume wasiweze kuacha majukumu kwa wanawake, waweze kushirikiana, kwa sababu familia ili ikamilike inahitaji malezi ya watu wote, mwanaume pamoja na mwanamke. Kwa kufanya hivyo basi ndo tutatengeneza familia ambayo ina misingi. Lakini pia kwa umuhimu zaidi, mwanaume ndo anatakiwa awe provider mkuu, ndo maana akaitwa kichwa cha familia. Kwa hivyo mwanamke awe pale kwa ajili ya kusaidia kuweza kufanikisha yale mambo ambayo familia inakuwa imeyapanga. Kwa hivyo basi pia niweze kuzungumzia kwa swala la mmomonyoko wa maadili, umeweza kugusia hilo swala pia. Sasa mimi nizungumze wazi tu, kama familia haitajikita kwenye misingi ya kifamilia kwa tafsiri ya kwamba baba na mama waweze kutambua position zao, automatic tutatengeneza kizazi cha watu ambao ni wababaishaji au kizazi cha watu ambao una mmomonyoko mkubwa wa maadili. Kwa sababu leo hii huwezi kuniambia kwamba baba ameshindwa ku provide pale kwenye familia, mama akawa ndio msimamizi mkuu wa majukumu yote. Sasa hata hiyo heshima kwa baba itatokea wapi? Kwa sababu leo hii mtoto ana shida madaftari au ana shida ya vitu kama hivyo, labda mahitaji yake ya msingi, akimwambia babake, akamwambia mama yako. Sasa watu wanashindwa tu kuelewa, ili uitwe baba kuna mambo ambayo yanakufanya wewe uitwe baba, na kuna vitu au majukumu yanakufanya wewe uitwe baba. Sasa watu wanafikiri baba ni kwa kuitwa baba tu kwamba ni baba. Baba inaambatana na majukumu ya kifamilia. Baba inaambatana na uwepo wako kwenye ile familia kwamba kama baba. Sasa tunajikuta leo hii watoto wanachukua sasa jukumu la, wanachukua ile hadhi ya ubaba wanampa mama yao. Yaani wanamthaminisha kuwa baba. Ndio pale sasa mmomonyoko wa maadili unapoanzia. Sasa mzazi anaona kwamba amedharaulika, bwana sasa hivi watoto wangu hawaniheshimu. Tunakutana na hizo cases nyingi. Sasa hivi mwanangu anataka kushindana na mimi, mimi na wewe nani baba? Sasa hayo yote yanatokea wapi? Kutokana sasa na kutokuwajibika. Kwa sababu mtoto haoni sababu ya kukuheshimu kama humsaidii. Unajua watu wanakuheshimu kwa sababu kuna kitu unafanya.
Sasa kama hakuna kitu unafanya katika familia na una expect kwamba upate ile heshima kama baba, nafikiri hapo bado tutakuwa hatujatendea haki jamii yetu. Kwa hivyo basi mimi nichukue tu nitumie fursa hii kuhamasisha wakina baba. Empowerment ipo kwa ajili ya kuwaweka wanawake pia waonekane katika hali ya jamii kwamba wanaweza, lakini pia watusaidie kwenye majukumu. Sasa tusiache yale majukumu yote kwao kwa tafsiri ya kwamba sasa tumewaachia. Yeah.
Okay, pia tukiwa tunaelekea mwisho sasa, tuzungumzie kidogo swala zima la ukatili. Na kama unakumbuka awali nimeweza kuzungumzia kwamba leo ni siku ya wamama, lakini unadhani wamama na ukatili malengo yao yatatimizwa? Karibu.
Okay, asante sana. Okay, swala zima la ukatili. Sasa of course kwa kuwa sasa tunazungumzia kwa nature ya hapa, ukatili ni changamoto kwa kweli. Wanawake wapo ambao wamesimama, lakini pia kuna wanawake ambao wanapambana sana katika kuhakikisha uchumi wa familia unakuwa. Ila sasa ukatili unakuja sasa kuintervene pale. Ukatili unakuja tena kuwa changamoto katika uendeshaji wa shughuli zao. Unakuta mama yuko nyumbani, ana biashara, ana kila kitu. Amezungumzia msemaji aliyepita hapa kwamba anafanya biashara zake, anapata kipato kidogo kwa ajili ya kuendesha familia. Lakini kile kipato kidogo alichokipata bado anatakiwa tena amege ampe mwanaume au baba ili aweze kufanya starehe. Sasa kwa tafsiri hiyo, yule mama anakuwa anakatiliwa kiuchumi kwa sababu hakuna namna ataweza kumove. Kwa sababu katika kile kiasi ambacho atampa mzee, huwezi jua huenda ndo faida au saa nyingine hata mtaji. Unaona? Sasa hivi baba wanaenda mbele zaidi, kama akimnyima anaweza akachukua tu hata ya kuiba wakati mama amelala, au kumpiga yule mama kwa tafsiri ya kumshinikiza aweze kumpa kile kiasi cha fedha. Kwa hiyo tunaweza tukaona sasa bado ukatili unaendelea kuwa changamoto, hasa wakati huu ambao wanawake pia wana fight kuweza kutimiza malengo yao, hasa wakati amini katika uchumi, katika kisiasa na vitu kama hivyo. Kwa hivyo bado tu jamii ina wajibu wa kufanya au ina kitu cha kufanya. Yaani kila mtu sasa mmoja mmoja, vijana, wazee, wamama, wababa, kwa umoja wetu lazima tuone namna ya kuweza kuona kwamba tuna wajibu wa kushirikishana katika kuhakikisha kwamba tunatokomeza hivi vitendo vya kikatili hasa katika ngazi ya familia, kwa sababu huko ndiko changamoto kubwa ziko huko.
Asante sana mpenzi mtazamaji wa Cleo24 TV. Leo studio za Cleo24 TV tumeweza kupata wageni, tunazungumzia mada ambayo inazungumzia suala zima la malezi, na ukizingatia leo ni siku ya mama duniani. Kwa wewe ambaye una mama yako na mzazi yako, ni jukumu lako sasa kuonesha upendo, ndo maana ya siku ya leo. Lakini leo tumejikita sana katika kuzungumzia swala zima la malezi. Tukiwa labda tunamalizia, tuende kwa Madam Veronica. Nini labda unachoishauri jamii kuhusu swala zima la malezi na makuzi, tukiwa tunaelekea mwisho? Karibu.
Asante ndugu mtangazaji, mimi naishauri jamii kwamba ibada njema inaanzia nyumbani. Malezi mema yanaanzia nyumbani. Baba, mama, tushikamane kwa pamoja, tuokoe taifa letu, taifa ambalo linaenda kuangamia. Tushikamane pamoja, tuwalee watoto wetu katika maadili kidini, kijamii, tutaokoa taifa. Vile vile tushikamane kiuchumi, tutafute kwa mwendelezo ya familia yetu. Asante.
Madam Kisiwani, comment yako ya mwisho, karibu.
Asante ndugu mtangazaji. Mimi kwanza ni waase wanajamii ambao wamebarikiwa kuwa na wazazi na hasa mama, watunze sana. Huwezi kuona thamani ya mama akiwa hai. Mimi ni mwaka wa 24 sasa sina mama. Nimeona mapungufu ninayoyapitia kwa kukosa mama. Kuna wakati nahitaji ushauri wake lakini siupati. Lakini tunaelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, lakini pia uchaguzi mkuu. Akina mama ndio wapiga kura kwa nafasi kubwa. Hem, twende tukapambane, tukachague uongozi ambao ni makini, serikali ambao ni makini. Tusichague tu kwa sababu ya ushabiki. Na tunatumika sana, lakini kama mama ukisimama, nina imani tutapata viongozi ambao ni makini, Viongozi ambao wataenda kutushikia nafasi yetu na kutusemea sisi kama akina mama, na mwisho wa siku tutapata taifa lililo bora.
Okay, asante sana mpenzi mtazamaji wa Cleo24 TV. Hayo ni maoni ya wadau ambao walikuwa studio za Cleo24 TV. Endelea kutazama Cleo24 TV. Asante.